Mvutano wa kisheria tuhuma ya msanii aliyechoma picha ya rais. Ni siku tatu tangu jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limkamate Shadrack Chaula, kijana anayetuhumiwa kuchoma moto picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Swala hilo limeibua mvutano wa kisheria ikielezwa kuwa hakuna sheria iliyovunjwa. Akizungumza na Mwananchi jana Julai 3, 2024 kuhusu kosa la kijana huyo na lini atafikishwa mahakamani, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amesema jukumu lao liliishia kumkamata, suala la kumpeleka mahakamani linabaki ofisi ya taifa ya mashtaka. Siwezi kusema ni lini atapelekwa mahakamani, kazi yetu ilikuwa ni kumkamata. Ofisi ya mashtaka ndiyo itaandaa mashtaka kwa kuangalia ushahidi na kuonesha ni vifungu gani vya sheria mtuhumiwa amekiuka, amesema. Swala hilo pia limeibua mjadala kwenye mtandao wa kijamii na miongoni mwa waliojadili ni wakili Peter Kibatala aliyeandika ujumbe kupitia ukurasa wake na baadaye alipotafutwa na Mwananchi kufafanua, amesema amewaelekeza mawakili wawili kwenda kutoa msaada wa kisheria kwa kijana huyo. Hatutaingilia maamuzi ya mkuu wa mkoa aliyetaka kijana huyo ahojiwe, lakini atakapopelekwa mahakamani ana haki ya kupata msaada wa kisheria. Ndiyo maana niliwaagiza mawakili wenzangu wawili kwenda kumsaidia kijana huyo, alisema wakili Peter Kibatala. Wakili wa kujitegemea Philip Mwakilima akizungumza na Mwananchi amesema hakuna sheria wala kifungu kinachoonesha kuchoma au kutochoma picha ya kiongozi huyo ni kosa na hakuna athari yoyote kwa jamii. Hivyo basi kijana aliyechoma picha, mvutano wa kisheria tuhuma ya msanii huyo aliyechoma picha ya rais unaonesha hajavunja sheria yoyote.